Zaidi ya chipukizi 500 walijumuika katika mbio za kufuzu mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20, huku wakitumaini kupata nafasi katika timu itakayowakilisha Kenya katika mashindano hayo.
The athletes that we will be selecting, not between 60 and 70, are the ones that we are going to focus now, especially the field events and the sprints, so that we can give them the support, because those are technical events. We give them the support necessary, and if need be, if we have a purple where we can put them in a camp specifically for them, so that we can focus on those ones. Otherwise, in the next event, we are going to encourage, we are going to visit them. We want also to make sure that those athletes who did not compete today will be given a chance. We'll also compete for the slots that will be given during the selections for the team to represent this country in August.
Mashindano haya yaliahirishwa hadi mwaka ujao, huku AK ikilazimika kuandaa mbio za kufuzu kwa mara nyingine, lakini Korir anaamini kuwa shirikisho hilo litakichagua kikosi bora kitakachotetea taji ya Kenya.
The athletes that would have competed this year could have assured us to defend our title. And that is now gives us another work to do to make sure that we have the same caliber of athletes that can replace those ones who have left. That's why we are here, to replace those ones who are going no, and one who are not going to be there, and to make sure that we have a very, very strong team. I'm happy that there are good prospects, there are strong athletes, and that's why Kenya is always deep in talent. There are really good athletes out there, and we want to continue assisting them and to ensure that those who did not even show up today, we give them more chances to come so that they can also contest.
Huku timu itakayochaguliwa ikiripoti kambini mwezi Disemba, Korir ameipongeza Wizara ya Michezo kwa kupiga jeki juhudi za kuandaa mashindano ya kufana mwaka ujao.
The Minister for Sport, Dr. Amina Mohamed, the PS, Joe Gudo, have done a great job for us. They have really supported us. They have fought for us to make sure that we have the event. Even when we were having the Contender Tour with so many problems, they were with us. They have insisted or made sure that we got the funds that were necessary, even up to the last minute. Of course, you know the regulations governing the release of funds, sometimes it can be late. But they were there until the last minute and made sure that the event continued. They are also behind this event, this 120. They're supporting it 100%, and I'm sure that we are not going to go back. As long as they are there, I can guarantee that we will always have good events, especially athletics in this country.
Miongoni mwa walioshinda mbio za leo ni Noah Kibet aliyeibuka mshindi katika mbio za mita 800, huku Amos Serem akishinda mbio za mita 3000 za kuruka maji na viunzi baada ya kuandikisha muda wa dakika 8 sekunde 44.40.
Nasoma shule ya upili ya Mbeere. Niko form 3, form 2 sorry. Na nimekuwa nikiandaa hii mbio vizuri sana. Nimekuwa naomba Mungu anisaidie nikuje na nikakimbia kama Rudisha. Na nimewaka hard sana kwa nyumbani mpaka nifika hapa. Kwanza kabisa namrudishia Mungu shukrani kwa kuwa niende ameniongoza. Hata jana nimekuwa nasikia maumivu, lakini nikaambia Mungu, kwa sababu umenitrain sana huko nyumbani, nimekuwa nikipiga. Isifike wakati nataka kuonekana kama mimi nani, kwa kama Rudisha, na magonjwa yakaweza kuniandama.
Nikiona kwa group yenye tulikuwa tunakimbia wote, yeah, naona speed yao ilikuwa juu. Yeah, naona inaweza kuwa tunaweza wakilisha Kenya. Nikipea chance ya kwenda kuwakilisha trials Kenya, nitashukuru. Then nitaenda kukimbia, nitaenda ku make my best.
Mashindano hayo yataandaliwa tarehe 11 hadi 22 mwezi Agosti mwaka 2021, wiki moja baada ya michezo ya Olimpiki jijini Tokyo kutamatika.